Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imezungumza kwa habari ya usingizi kwamba mtu anaweza kulala usingizi, vikatokea vitu kwenye huo usingizi wake vikamfanya apoteze vitu alivyonavyo kimwili. Na Biblia inatutaka sisi tuamke kutoka kwenye usingizi. Sasa nimeanza na hilo neno ili kwamba ujue kwamba utakapolishika neno utakuwa hauwezi kupoteza hata usingizini, au huwezi kupoteza kwa njia yoyote ambayo shetani ataitumia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu anapolala usingizi anakuwa hana ufahamu, ajui kinachoendelea huku nje akiwa amelala. Amina. Wakati unapokuwa umelala, kuna mambo mengi yanakuwa yanakupita. Amina. Kama umelala na wengine wako macho, hawa walio macho wanaweza kuwa wanafanya vitu vingi vinavyowafanya wafanikiwe kwenye maisha yao, vinavyowafanya waendelee mbele kwenye maisha yao, lakini wewe unakuwa umelala. Na ukija kuamka, pengine unakuta vitu vingi vimeisha kupita. Amina. Kwa upo usingizi ambao ni usingizi wa kawaida ambao Mungu amemuumba mwanadamu kwamba atakuwa analala na analala usingizi na anapumzika. Lakini upo usingizi wa kuletewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Upo usingizi mwingine ambao ni usingizi wa kuletewa. Huo shetani anaweza kuletea usingizi wa namna hiyo ili kutimiza mambo yake kwenye maisha yako. Nasema hivi, upo usingizi wa kawaida tu, lakini upo usingizi wa kuletewa. Na unapokuja huo usingizi huo wa kuletewa, kuna mambo yatatendeka ambayo ukija kushtuka unahisi tayari wameshaniumiza. Amina. Hata wachawi pia huwaletea watu usingizi ili watimize mambo yao. Wakati fulani unaweza ukashangaa umekaa unahisi kiusingizi cha ajabu ajabu kinakujia, na ukilala unashangaa mtu amekuniga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinakuja kiusingizi fulani cha uchovu, mwili mzito, ghafla fulani mzito. Ukishalala tu unashangaa amekuja mtu anakuniga. Unaitwa usingizi wa kuletewa. Sasa upo uwezekano wa wengi kwenye maisha yao walishapoteza vitu vingi kwa sababu ya usingizi. Biblia itatuweka wazi. Haleluya. Biblia itatuweka wazi. Tufungue kwenye kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi. Na mimi leo hapa nipo nikuamshe. Haleluya. Niko mahali hapa nikuamshe. Kitabu cha Warumi sura ya 13. Warumi sura ya 13. Tutasoma kwa pamoja ule mstari wa 11. Anasema hivi, Warumi 13 mstari wa 11. Sasa nisiwe nahubiri hivi tena unalala usingizi. Itakuwa ni hatari sana. Biblia inasema hivi, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha wadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Amina. Narudia tena, kitabu cha Waroma 13 mstari wa 11, Biblia inasema, na tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa Wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Wokovu wetu upo karibu nasi, lakini wokovu huo unatupata tunapokuwa tuko macho, sio usingizini, kwamba tukijua ya kwamba saa ya kuamka kutoka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa sababu wokovu wetu upo karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Kumbe wakati mwingine unaweza ukawa hivyo hivyo alafu umelala. Ninapozungumza kulala huko ni kulala kiroho. Unashangaa ukiwa umelala kiroho, kuna vitu fulani ulikuwa unavihitaji, unashangaa vitu hivyo vimetokea, wewe hauoni. Unakuja kushtuka, watu wengine walishavuka, watu wengine walishastawi, au taarifa muhimu zinakujia wakati ambapo mlango umeshafungwa. Maanake wewe umelala usingizi, kwa sababu aliyelala usingizi ajui kinachoendelea huku nje. Ni mpaka atakapokuwa ameamka ndipo ataanza kuziona zile fursa, kwa kuwa yu macho. Sasa usingizi ninaozungumza huu ni usingizi wa kiroho ambao mtu analazwa asiweze kuviona vitu fulani vinavyoweza kufanikisha maisha yake. Unakuwa ni usingizi wa kiroho. Wewe unashtukaga watu wakiwa wameshafanya vitu, wewe unakuwa hauvioni vitu mapema, ila watu wakiwa tayari wameshafanya, unasema hapa ningefanya mimi, hapa ingekuwa mimi. Lakini kumbe kwenye ulimwengu roho umelazwa ili upoteze vitu vya muhimu kwenye maisha yako. Hebu sema katika jina la Yesu, leo ninaamka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa kuna vitu vinapotea kwa sababu umelala usingizi, na usingizi huo si wa kuletewa, na anayekuletea anakuwa na jambo fulani analotaka kulifanya kwenye maisha yako, ndio maana anakuletea usingizi ili ulale, yeye afanye kitu. Anakuvizia ulale ndio afanye kitu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unaweza kuwa na mgonjwa na unajua kabisa mgonjwa huyu akipata maombi anapona, ila shetani anakulaza usingizi, hauwazi kabisa kwa habari ya kumpeleka kwenye maombi. Unakuja kuamka akisha fariki, unasema yani huyu angepataga maombi, huyu angepona. Maanake ulilazwa, vitu vinakuja wewe unapokuwa, yani unaviona vitu wakati muda umeenda, umelala usingizi. Haleluya. Unaviona vitu muda ukiwa umeshaenda. Maandiko yanaeleza kwamba Yesu Kristo walipokuwa wanamsulubisha na kumtesa, wakamtesa msalabani, wakampiga Yesu, wakamziaka, wakimtemea mate, wakamfunga kitambaa kwenye macho, wakaanza kumnasa vibao, wanamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, hebu tabiri ni nani aliyekupiga. Wanamwambia kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, sema nani aliyekupiga. Usiposema wewe sio mwana wa Mungu, unatudanganya. Wakamdhihaki, wakamweka msalabani, wakampiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baadaye hata alipouawa walichukua mikuki wakamchoma ubavuni, lakini Biblia inasema alipokuwa pale pale msalabani, wakati wa kukata roho yake, giza likatokea katika dunia, misingi ya dunia ikatikisika. Biblia inasema makaburi yakafunguka. Kuna watu ambao walitoka kwenye makaburi kipindi Yesu akiwa msalabani. Giza lilipokuwa kuu, akida aliyekuwa anaongoza kikosi cha kumtesa na kumsulubisha alipoona giza titiri, akasema hakika Hakika huyu alikuwa ni mwana, yeye ndio alikuwa anaongoza nini? Kumtesa. Anaanza kusema hakika kwa haya mambo yanayotokea, hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Anasema kwenye muda ambao umeisha, too late, alishachelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anaviona vitu vikiwa tayari, haoni uthamani wa mtu au uthamani wa Yesu, Yesu akiwa yuko hai. Ila baada ya kuwa jamani, kumbe tulikuwa tunakaa na mwana wa Mungu, yani mpaka ameenda hivi, jamani, mwana huyu alikuwa ni mwana wa Mungu kweli. Hawakuanza kipindi Yesu yuko hai. Ina maana kama wangetambua kwamba huyu Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu akiwa yuko hai, wangepata faida. Haleluya. Kwa kuna namna ambavyo shetani anaweza kukulaza usivigundue vitu vitakapokupa faida vikiwepo. Unakuja kushtuka wewe uliyelala, unakuja kushtuka vitu hivyo vikiwa vimeondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unakuja kushtuka vitu vikiwa vimeondoka. Unakuja kushtuka watu wakiwa wameondoka mbele yako, ndio jamani, huyu alikuwa ni muhimu sana, ulikuwa umelala. Ungetambua mapema, ungemtumia huyu mtu, ungefanikiwa. Lakini shetani alikuwa amekulaza usione fursa yoyote itakayokufanya wewe usogee mbele. Nimekuja kuiamsha roho yako, nimekuja moyo wako uamke, nimekuja akili yako iamke, ili vitu uanze kuviona kwa wakati, kwa wakati sahihi na muda sahihi, vikuletee matunda na mafanikio. Kila mmoja uliye mahali hapa uamke, macho yako yaanze kuona sawa sawa, akili yako ianze kufikiri sawa sawa kupitia neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo aliyelazwa usingizi hawezi kuona msaada mpaka msaada unapokuwa umeondoka. Ni sawa na mtu ambaye amemchukua msukule. Mchawi anapomchukua mtu msukule, anampandikizia roho ya hofu. Huyu msukule kwa kuwa anakuwa kwenye ulimwengu wa roho, yeye anakuwa na kuona wewe, ila wewe haumuoni. Haleluya. Kwa anaweza kama amekaa sehemu, wewe unapita, yeye anakuona, ila wewe haumuoni. Na wewe ukafika sehemu ukajikwaa, ukakaa, hivi nimejikwaa kweli? Kumbe umejipiga kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unasema nimejikwaa kwenye nini? Kumbe uliyemgonga ni mtu, yeye wewe umuoni, yeye anakuona. Sasa wachawi wanamwekea yule mtu roho ya hofu, na hii roho ya hofu inamfanya kila mtu ambaye atakuwa msaada kwake amkimbie na kumkwepa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo watu waliolala usingizi, akitokea mtu ambaye ni msaada kwake, anamsaidia kwa vitu mbalimbali, anamsaidia kwa hiki, anamsaidia yule unayemsaidia mwenye shida na matatizo, kwa kuwa amelala usingizi asiutambue msaada kwa wakati, anachoanza kufanya anachukua maneno mabaya kwako, anaenda kuambia watu. Wewe unamsaidia, alafu yeye amelala usingizi asipate msaada. Kwa anachokifanya wewe unayemsaidia ndio anakuongelea maneno mabaya kwa watu. Simuone vile anapendeza, ana roho mbaya yule mama. Mumwonage tu hivi mbele za watu, ukimkuta ana roho mbaya, mimi sina naye, ana roho mbaya kweli. Lakini huyu mtu ndio anamsaidia sasa, huyu mtu ndio anayembeba sasa. Kwa shida haiko kwa huyu mtu, shida iko kwa huyu amelala usingizi, asiuone msaada kwa wakati sahihi. Hebu sema ninaamka.
Ninaamka.
Sema ninaamka.
Ninaamka.
Sema ninaamka.
Ninaamka.
Hujawahi msaidia mtu akakugeuza ukawa mchawi? Yaani umemsaidia mpaka sasa, mchawi. Mama mmoja alikuwa anasaidiwa sehemu, akaja akaniambia, mchungaji, ile familia hamna. Familia wanakula samaki, wao wanakula maharage kule. Sema, shukuru hata kwa hayo maharage.
Ulikuwa hauna chochote. Yule baba ana hela kweli kweli, lakini yeye anakula samaki, sisi tunakula maharage. Unakosa hata msaada ule mdogo. Nini? Shetani anakuwa amekulaza usingizi wa kiroho. Walioamka na ambao wako wazi kabisa hawajalala usingizi, wakiona chance kidogo wanaitumia kwa ajili ya mafanikio. Sasa uliyelala huwezi kuona hicho kitu, na ili shetani akufanyie vitu vibaya, anakulaza usingizi, anakupandikizia mambo mengi ukiwa umelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wewe ni mjanja, tunapokuona hivi unatembea, ukishalala hamna ujanja wowote. Ndio maana wachawi wanakuja wanakaa kifuani, wanaganda hapo, wanarukaruka, wanacheza mdodo juu ya kifua chako, wanaondoka baadaye. Unaamka unasema, kifua kizito, kifua kizito, nini walikaa? Ulikuwa huna ujanja. Ni mahali pekee ambapo ndio maana mtu akitaka kumfanyia operation, usingizi kwanza. Wanaingiza mamikono kwenye moyo ukiwa umelala ni Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wanaingiza kwenye tumbo mkono wanatoa. Ukiwa macho huwezi kukubali kabisa. Yaani wakikuacha wewe macho hivi, mtu anaingiza ni mkono tumboni, anatoa utumbo anauangalia anarudisha. Huwezi kukubali ukiwa macho, ni mpaka kulaza nini? Haleluya. Sasa huu ni usingizi ambao mtu analazwa, hapo anakuwa hajielewi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Haleluya. Fungua Mwanzo sura ya 2 tuone. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Nataka mtu ambaye amelazwa usingizi wa kipepo, wa kishetani, ambao unakufanya usiweze kufanya mambo ambayo yanakuletea maendeleo kwenye maisha yako. Usiweze kuona kwamba kwa kupitia maombi wewe unaweza kushika mimba hata kama umesema huna uwezo wa kushika mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo sura ya 2. Umefika hapo mtu wa Mungu? Tusome mstari wa 21. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamletea Adamu. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni Mungu huyu. Amemletea, nimekwambia kuna usingizi. Adamu siku zote alikuwa analala usingizi wa kawaida, lakini haukumfanya ubavu uondoke. Mungu akajua huyu bwana ukimwambia sasa hivi nataka nikutoe ubavu huu bila kulaza usingizi, haiwezekani. Cha kwanza alaze usingizi mzito, ndipo Mungu anachomoa ubavu. Kwa huyu bwana anakuja kuamka tu, ubavu hana. Ulienda wapi? Mambo haya yalitendeka usingizini. Tunapokuwa tumelala, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika tukiwa tumelala. Huo ni usingizi wa kawaida kimwili. Kuna mambo mengi yanafanyika. Sasa usingizi wa kiroho ni kwamba mtu anatembea akiwa amelazwa, na akiwa amelazwa kuna vitu muhimu anakuwa anapishana navyo. Yaani shetani ambaye amekaa ndani yako kukulaza usingizi, anafanya vitu muhimu kwenye maisha yako vikupite. Utakuwa unasimuliwa tu fulani hivi fulani hivi, na unasema mbona na mimi nina sifa kama hizo, mbona sipati kazi kama hiyo, mbona sipati ajira kama hiyo, lakini nina sifa kama ya yule. Wewe umelala usingizi, habari njema zinakupita, vitu muhimu vinakupita. Sasa nataka nikwambie, maombi yatakufanya uamke, maombi yatakufanya utoke hapo kwenye kifungo cha kutokupata vitu kwa wakati sahihi. Kwa kupitia njia ya maombi, kila kitu kilicho sahihi kinapokuwa kinakuja, na wewe utakuwa unapata taarifa kwa muda.
Sahihi na wakati sahihi kwa jina la Yesu. Haleluya. Anasema muda wa kuamka kutoka kwenye usingizi umefika. Kwa ukilazwa hujui kinachoendelea, wanafanya chochote kwenye mwili wako, na ndio maana mtu akilala mwingine wanamletea chakula anakula kwenye ndoto, ubwabwa na maharage, nyama, anaona juisi anakunywa kwenye ndoto, kumbe ni damu za watu. Unakula kwenye usingizi, ukija kwa moja tu tu tu, umeshakula. So, umeshakula kwenye usingizi, ulikuwa huna mamlaka ya kuzuia kwa sababu umelala. Na ndio maana ni vizuri sana kabla hujalala uwe na maombi ya hatari, maombi yale ya ulinzi kukuzunguka ya hatari. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini wakati unapokuwa umelala kuna vitu vinaendelea ambavyo vinaweza kufanya upoteze kibali ulicho nacho, upoteze upendeleo ulionao? Kwa kupitia njia ya usingizi unaweza kupoteza hadi kibali ambacho Mungu amekuwekea. Kwa kupitia usingizi unaweza kupoteza hadi nafasi ulionayo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema ninaamka katika jina la Yesu. Ninachotaka yani, vitu sahihi vinapokuja vikupate wewe kwa wakati sahihi, sio kwa wakati ambao umeenda. Hebu sema ninaamka kwa jina la Yesu. Sema tena ninaamka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kitabu cha Isaya, Isaya 29, Isaya 29 na ule mstari wa 10. Anasema hivi: kwa maana Bwana amewamwagieni roho ya usingizi, amewafumba macho yenu, manabii amewafunika vichwa vyenu, yaani waonaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba uelewe kitu, roho ya usingizi inaweza kumwagwa na ukawa upo sehemu, lakini hujui kinachoendelea. Kimwili hivi unakuwa macho, na tukisema roho ya usingizi iliyopo kwenye ulimwengu, maanake mtu wa ndani anakuwa amelala, na akilala mtu wa ndani, huku mambo hayaendi, huku anakuwa anapishana na vitu sahihi kwenye maisha yake, kwa sababu ndani amelazwa. Haleluya! Yule mtu wa ndani wanamwekea roho ya usingizi, zinapotangazwa tenda, yeye amezubaa. Wakishachukua watu tena, sema tenda wapi huko jamani? Wameshachukua watu, wao ulikuwa umelala. Hebu sema naamka. Sasa hapa anasema Bwana anawamwagia roho, na mimi nilishakwambia ukimwona mtu anafanya kitu kwa nguvu ya roho, ukimwona mtu ni mzinzi, lakini nyuma yake kuna roho inamfanya awe mzinzi. Ukimwona mtu ni mwongo, sio uongo tu wa kawaida, lakini kuna roho ya uongo ndani yake. Na ukimwona mtu ana nguvu, lakini sio nguvu za kawaida, nyuma yake kuna roho, huwezi kushindana naye, utamchapa viboko mpaka basi, kwa sababu nyuma yake kuna roho. Haleluya! Ukitaka kumsaidia mtu huyu, lazima uiondoe roho iliyo nyuma yake.
Kwa roho, anayeongozwa kwa roho au ya shetani au ya Mungu, kunakuwa na nguvu kubwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kumkomboa uiondoe roho iliyo nyuma yako, kwa sababu ukimuita kwenye kikao cha amani, mtakaa kwenye kikao cha amani, lakini roho inamwambia twende tena, anaenda anafanya tena. Mtamwita, mnamkalisha tena. Bwana, kuuzauza vitu ambavyo ulinunua sio vizuri, kuuzauza viwanja sio vizuri, kwa kuwa ni roho amewekewa, tena nauza kwa bei rahisi, sababu nyuma yake kuna kwa. Ukimkuta mtu ana usingizi ambao ni roho, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dada mmoja walimpa kazi, alipata kazi. Kazi aliyopata hiyo, walimtoa mtu wakisema kwamba hana sifa za kutosha, yeye hana elimu ya kusimama kwenye hiyo kazi, wakamtoa. Alafu wakamleta mtu mwingine aliyekuwa ameomba kazi. Yule aliyetolewa pale akambandikizia mwenzie roho ya usingizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo dada alikuwa akifika ofisini hivi, siku ya kwanza nzima alipofika tu anabembea mpaka jioni, hii muda umeisha, anarudi nyumbani. Akifika tu akikalia tu kile kiti ni baada ya siku, mbona hii hali mimi sielewi? Yaani nikifika nimefanya tu kazi tuwili tu, usingizi ameinama mpaka mwisho. Lakini huyu aliyekuwa amekalia kile kiti aliweka vitu kwenye kile kiti ambavyo vinamfanya huyu dada alale usingizi tu. Huyo dada akawa anataka aache kazi yenyewe, mwambie nataka niache. Kazi gani? Tangu nimefika hapa nalala usingizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imezungumza kwa habari ya usingizi kwamba mtu anaweza kulala usingizi, vikatokea vitu kwenye huo usingizi wake vikamfanya apoteze vitu alivyonavyo kimwili. Na Biblia inatutaka sisi tuamke kutoka kwenye usingizi. Sasa nimeanza na hilo neno ili kwamba ujue kwamba utakapolishika neno utakuwa hauwezi kupoteza hata usingizini, au huwezi kupoteza kwa njia yoyote ambayo shetani ataitumia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu anapolala usingizi anakuwa hana ufahamu, ajui kinachoendelea huku nje akiwa amelala. Amina. Wakati unapokuwa umelala, kuna mambo mengi yanakuwa yanakupita. Amina. Kama umelala na wengine wako macho, hawa walio macho wanaweza kuwa wanafanya vitu vingi vinavyowafanya wafanikiwe kwenye maisha yao, vinavyowafanya waendelee mbele kwenye maisha yao, lakini wewe unakuwa umelala, na ukija kuamka pengine unakuta vitu vingi vimeisha kupita.